Biashara zililemazwa mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu baada ya wachuuzi waliojawa na hasira na askari wa kaunti hiyo. Waandamanaji hao wamedai kuwa askari wa kaunti wamewahangaisha kila kukicha. Wamesema kuwa askari wamevamia vituo vyao vya kazi mapema asubuhi na kuharibu vitroli vya kubebea mizigo.
Wakati kwanza sana, wakati walikuja kuomba kura hapa, warudishie hizo bang bang. Umeona? Zilikuwa zimeshikwanga ile wakati 10 years ago. So zimerudishwa. Baada ya kurudishwa na mwezi ijaisha, mwezi tena wamechukua zote bwana.
Wafanyabiashara wanaofanya kazi katikati mwa mji wa Eldoret walibidi kufunga kazi kwa hofu ya kuibiwa mali yao. Hata hivyo, walidai kuwa askari hao huvamia vituo vyao usiku wa manane.
Mbona kama watu ni serikali, mbona wasikuje tu mchana, wachukue tu vitu mchana? Wana time usiku na wanakuja usiku beba vitu. Mtu hajui ameenda ameacha mzigo yake hapa hivi. Hata hajafungua ofisi na wanakuja kuchukua mzigo usiku.
Kwa upande wao, wachuuzi hao walisema kuwa ni haki ya kila mtu kufanya kazi na kujitafutia riziki, wakidai kuwa wengi wa wachuuzi ni vijana wadogo ambao wamejituma ili wajikimu kimaisha.
Mimi nasikia uchungu. Serikali ituambie mahali tutapeleka watoto wasikae mahali penye wanaweza kufaidika. Hawa vijana wamesoma, si ati wachasoma. Hawa vijana hizi mapang pang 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 moja ikichaa ni 100,000.
Hata hivyo, wamemtaka Gavana Jonathan Bii kuingilia kati na kutatua mzozo baina ya wachuuzi hao na askari wa kaunti.
Tunasikia kwamba polisi wanapea kanjo security ili wakuje wavunje hapa gate ya main market, na wale wenye wanaibiwa, wale wenye wanachukuliwa vitu yao ni vijana wadogo. Wale wenye wanaibiwa ni vijana wadogo, wanauza matunda, ni vijana wanaitwa bang bang, wenye wako na license zao na wako na stall zao na wanafanya biashara hapa town.
Nikiripotia runinga Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.